Na wapenzi watazamaji, katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR, kama kawaida, mimi mtangazaji wako Pascal Mayalla niko ndani ya viwanja hivi vya Sabasaba. Sasa ndio tumeingia ndani ya banda lenyewe hili la Ali Hassan Mwinyi, na ndani ya banda hili la Ali Hassan Mwinyi tumekwenda moja kwa moja kwenye banda moja maarufu sana la Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma, wako hapa ndani. Hebu shuhudieni vitu ambavyo wameleta, na hiki ni kikosi kazi cha Tume ya Utumishi wa Umma.
Naitwa Ridhiwani Wema, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Tume ya Utumishi wa Umma au PSC. Tupo kwenye maonyesho haya ya 49 ya biashara ya hapa Kilwa Road, na banda letu lipo katika eneo linaitwa Ali Hassan Mwinyi. Kwa maelezo zaidi kuhusu majukumu na tulivyoandalia wananchi kwenye maonyesho haya, namkaribisha mtumishi mwenzangu ataendelea kutoa ufafanuzi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Bwana Hussein Mzee Musa, ni mtumishi wa Tume ya Utumishi wa Umma na ni afisa sheria kwenye Tume ya Utumishi wa Umma. Kama ulivyosema au kama alivyosema mkuu wa idara ya habari, tuko hapa tangu siku ya kwanza ya ufunguzi mpaka leo na tunaendelea na jukumu lililotuleta hapa. Sisi ni Tume ya Utumishi wa Umma. Kama inavyofahamika, tume hii imeundwa kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Kifungu cha 9 cha sheria hiyo pamoja na kifungu cha 10 kimetoa ufafanuzi wa majukumu ya taasisi hii. Pamoja na majukumu tulionayo katika utumishi wa umma ya kusimamia sheria ya utumishi wa umma kwa taasisi mbalimbali za utumishi wa umma, kutoa miongozo ya ufahamu kwa taasisi mbalimbali juu ya sheria za utumishi wa umma, kusikiza rufaa na malalamiko kutoka kwenye taasisi mbalimbali juu ya utumishi wa umma, kukagua taasisi za umma kama zinazingatia sheria za utumishi wa umma wakati wa utendaji kazi wa watumishi wao, ajira, upandishaji wa vyeo na kazi zingine zinazohusiana na utumishi wa umma. Lakini pia jukumu letu ni kuitangaza tume kwenye jamii. Tuko hapa ni sehemu ya kuitangaza tume kwenye jamii, na kikubwa tumekuja hapa kutoa elimu kwa watumishi wa umma wanaofika kwenye jukwaa hili, lakini pia kwa taasisi ambazo zingine ni changa, ni taasisi za umma lakini zinahitaji kupata ufafanuzi wa miongozo mbalimbali ya kiutumishi, kusimamia utaratibu wa ajira, upandishaji wa vyeo, likizo kwa watumishi, likizo mbalimbali ikiwemo likizo za uzazi, likizo za watu kwenda kupata wenza kama kuoa au kuolewa, likizo za kila mwaka na majukumu mengine. Lakini pamoja na hayo, hii kazi yake kubwa pia ni kumshauri rais juu ya masuala ya kiutumishi pale atakapoona anahitaji kupata ushauri kuhusu taasisi mbalimbali zinazofanya kazi. Pamoja na hayo, shughuli zingine tulizonazo tume ni kutoa taarifa ya kila mwaka juu ya hali halisi ya utumishi nchini inavyoendelea. Tume ya Utumishi wa Umma inapatikana Dodoma. Iko Dodoma, eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma. Ofisi zetu ziko jengo la Chimwaga ghorofa ya pili. Ukifika pale kwa tatizo lolote, ufafanuzi wa kisheria unapatikana. Lakini pamoja nao, mfumo sasa hivi uko kwenye mitandao. Kwa hiyo ukiingia kwenye website ya tume unapata kila kitu: miongozo, sheria, utaratibu, na kama una lalamiko lolote, una ushauri, una rufaa kutokana na hatua zilizochukuliwa kwa mwajiri wako, kama kuna tatizo la kinidhamu lilikukuta, vyote unaweza kuwasilisha kwenye njia ya mtandao ambao unapatikana nchi nzima.
Na baada ya maelezo mazuri yayo ya utambulisho wa Tume ya Utumishi wa Umma, tunazungumza kidogo na baadhi ya watendakazi, alafu tutarudi tena kwa ofisa sheria kwa ajili ya kuagana.
Mimi naitwa Mariam Sendoro, ni mtumishi Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Umma. Hapa bandani kwetu tunatoa huduma mbalimbali kwa watumishi mbalimbali, ambapo katika msimu huu wa Sabasaba, maonyesho haya ya Sabasaba, watumishi mbalimbali wamefika bandani kwetu na kuulizia namna tume inavyoshughulikia rufaa na malalamiko, lakini pia namna tume inavyofanya ukaguzi kila mwaka, ukaguzi maalum na vitu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Florence David Kazuva, ni mtumishi wa Tume ya Utumishi wa Umma. Tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia wananchi na kujibu maswali mbalimbali yanayohusiana na tume yetu ya utumishi wa umma. Wengi wamekuja wakituchanganya sisi na idara kuu ya utumishi au management ya utumishi wa umma, na tukawaeleza tofauti iliyopo kati yetu na management ya utumishi wa umma. Kwa hiyo taasisi yetu ina shughuli mbalimbali ambapo alitanguliza kueleza kiongozi wetu aliyetangulia kusema, lakini wale wote waliokuja hapa wengi wameridhika na huduma tulizowapatia Na vile vile tumewaeleza kwamba kama watahitaji ufafanuzi zaidi wanaweza wakafika katika ofisi zetu ambazo zinapatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma, jengo la Chimwaga, ghorofa ya pili. Asante.
Kwa kweli tumesikia mengi mazuri kuhusu hii Tume ya Utumishi wa Umma. Tunarudi kwa yule ofisa sheria ambaye kwa hapa sisi kwetu sasa ndio bosi, atuage na kutoa wito kwa wadau wao kuhusiana na ushiriki wa Tume ya Utumishi wa Umma kwenye maonyesho haya.
Nawashukuru sana ndugu mtangazaji. Wito mkuu ambao ninawatoa kwanza kwa wadau wote wanaotusikiliza kwenye kipindi hichi kwamba banda hili lipo na kwa ajili yao, wafike kwenye banda hili kwa maoni, kwa hoja zozote zinazohusu utumishi wa umma. Mara pia tunapokea hata malalamiko yao na hata rufaa zao, kama ambavyo wanaona shida kwenda Dodoma mbali, hapa tuko karibu, wanaweza kuzifikisha kwenye banda letu. Lakini kingine kikubwa ninachofikiria ni wale ambao ni wa viongozi wa taasisi. Tupo hapa, wengi wanachukua hatua za kinidhamu ama wanashughulika malalamiko ya watumishi, lakini kuna mapungufu mengi tunayaona yanapoletwa kwetu. Wafike hapa pia kwa ufafanuzi, ni karibu, pia tuna vifaa vya kuweza kusaidiana kutoa tafsiri sahihi wanapokwenda kushughulika na watumishi wao, wasiwe na kwenda na tafsiri tofauti za kisheria. Kwa hiyo tuko hapa pia tunawaomba wanapokuwa na changamoto zozote wanazo sasa hivi, waliwahi kushughulika nazo au wanatarajia zinawasumbua katika kutafsiri sheria za utumishi wa umma, karibuni sana kwenye banda la utumishi wa umma, lipo hapa kwa ajili hiyo.